Kwanza tuanze na hili la Barbara. Barbara kama CEO wa Simba ameandika barua ya kujiuzuru mnamo Januari, na sababu kubwa amezitoa ni ikiwa ni sababu mbili, lakini kubwa ikiwa ni kupisha sakata la uchaguzi ambalo liko mbele mbele ya klabu ya Simba.
Mwalimu, pole na majukumu.
Asante sana, pole pia kwa majukumu ya kazi yako.
Asante sana Bwana Bundi anawika kila siku siku pale Simba, unaona kila siku linatokea jipya. Barbara Gonzalez yeye katangaza anaweza kuachia ile nafasi yake ya CEO wa Simba, lakini pia ukiachana na hayo bado Simba watu ambao walikuwa wanadhamini usafiri nao wameweza kushikilia basi, lakini hii zote ni kuelekea katika uchaguzi wa klabu. Unazungumzia vipi hili sakata la Simba kuelekea kwenye uchaguzi?
Kwanza tuanze na hili la Barbara. Barbara kama CEO wa Simba ameandika barua ya kujiuzuru mnamo Januari, na sababu kubwa amezitoa ni ikiwa ni sababu mbili, lakini kubwa ikiwa ni kupisha sakata la uchaguzi ambalo liko mbele mbele ya klabu ya Simba, na uchaguzi utakuja na bodi mpya, na bodi ndio itakuja kuchagua CEO mwingine au yeye mwenyewe anaweza akarudishwa kuendelea na kazi yake. Lakini amefuata taratibu, kwa sababu uchaguzi maana yake ni kwamba una handover. Kila mlichokuwa mnakifanya mnakiacha, mnapisha uchaguzi, uchaguzi utakuja na watu wapya, au kama watarudishwa basi hiyo itategemea majaliwa. Lakini kwa kifupi ni kwamba amefuata taratibu tu za kimsingi. Unajua ni bora ukaachia ngazi then ukapisha uchaguzi, uchaguzi ukaja ukaamua, kuliko kuja kuachishwa kidogo inakuwa ni kashfa. Lakini swala lingine pia, swala la basi la Simba la kunyang'anywa na Africarries, nafikiri ni swala tu ni swala la taratibu, kwa sababu Simba inaonekana walikiuka baadhi ya taratibu. Kwa hiyo baada ya kukiuka zile taratibu, hawa jamaa wakiwa kama wadhamini mojawapo wa klabu ya Simba waliona kwamba hamna namna nyingine ya kuwa discipline hao watu, ni kuwanyang'anya gari ambao tuliwapa, and then watakuja mezani, tutakaa, tutaongea na tutawarekebisha kile ambacho hawajakitimiza, basi watakiweka sawa ili mambo yapate kuendelea. Sio ishu kubwa sana kama ambavyo vyombo vya habari na media mbalimbali zinavyoyakuza haya mambo. Ni mambo ya kawaida, ni mambo ya taratibu tu. Unapokiuka taratibu, basi mwenzako anakuonya kwa staili kama hiyo kwamba bwana, hapo umeenda wrong, hebu rudi mezani, tukae tuongee, tuweke sawa, mambo yaendelee.
Moja ya kitu ambacho watu wameweza kufukua makaburi ni kwamba kuna yale maneno ambayo alisemaga Haji Manara kwamba atamuonesha Barbara yeye ni nani, kwamba yeye akatamba sana kwamba wewe unajikuta wewe nani, lakini mimi nitakuonesha ni nani. Unahisi hichi kinachotokea Simba na yale maneno ya Haji Manara yanafanana kidogo?
Kufanana kunaweza kukafanana, lakini sitaki kuamini kwamba yeye ndo sosi ya kauli yake kwamba nitakuonyesha mimi ni nani. Na huyu kumbuka kwamba huyu mtu kaamua kuachia ngazi yeye mwenyewe kwa hiari yake. Ina maana amejitathmini, ameona kwamba hapa nilipofika au hiki nilichokifanya mpaka hapa panatosha, acha niachie ngazi, nipishe uongozi, nione utachagua nani au utamteua nani ambaye anaweza akaleta mafanikio pengine zaidi ya mimi. Kwa hiyo ni swala tu la demokrasia. Mimi naweza kusema kwamba yeye mwenyewe Barbara ameona kwamba nifanye hivi kwa hiari yake. Hakuna mtu aliyemshinikiza. Ni hiari ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo maneno ya Haji Manara kwenye hilo sioni kama yana nafasi yoyote.
Kuna swala lingine ambapo wanasema kwamba labda kuna wapigaji ndani ya klabu, mama ameshindwa kumudu zile force, kwamba kuna watu ambao wanampinga, wanaamini kwamba Barbara atakapoondoka ndo itakuwa sehemu yao ya kupiga pesa. Unahisi nalo ni sababu?
Labda niseme kitu kimoja kwa sisi culture ya Watanzania, mahala popote pale palipo na mianya ya hela kuingia na kutoka, watu wa namna hiyo ambao tunawaita wapigadili wanakuwa wengi, wanakuwepo. Mimi naweza nikasema Barbara alikuwa ni mtu mmoja, na siku zote ukiona unachukiwa na watu basi ujue unaifanya kazi yako ipasavyo.
Yule mwanadada alikuwa ni mtu anayechapa kazi. Sikatai, hakuna binadamu aliyekamilika kwa 100%. Kama binadamu ana mapungufu yake, lakini katika swala zima la utendaji naweza kusema 70% amefanya kazi vizuri. Haya mengine aliyobaki ni mapungufu ya kibinadamu ambayo hayawezi kukosekana kwa kila mtu, na huwezi ukawa kwenye taasisi ukaridhisha watu 100%. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo kama alikuwa anazuia mianya ya wapigaji, lazima wamchukie, na ndio maana unaweza kaona anachukiwa na sehemu kubwa ya watu. Hiyo yote ni kwa sababu alidhibiti mianya. Mimi na imani Mo Dewji alijua kwamba ni mtu sahihi wa kumweka kama CEO wa kuweza kudhibiti ile mianya ni nani, ndio maana alimpa yule dada, na yule dada ameifanya kazi kama alivyotakiwa kufanya na Mohamed Dewji. Ila sasa ndio hivyo, ameamua kuachia ngazi kupisha uchaguzi, tuone nini kitafanyika mbele zaidi.